Guys, hello. Karibuni sana kwenye chaneli yangu, na wewe basi kama ni mgeni hakikisha una subscribe hapo chini kwenye button nyekundu ili kuweza kufuatilia mkasa huu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kama hii ndio video yako ya kwanza kuangalia, basi hii leo ni sehemu ya tatu ya mkasa wangu huu ambao umenikuta miaka 8 iliyopita. Na kwa hiyo basi hakikisha unaangalia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ili uweze kuelewa ya nini kinaendelea, maana ukianza tu kuangalia leo huwezi kuelewa nini kinachoendelea guys. Kwa hiyo hakikisha unaangalia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, alafu uendelee sehemu ya tatu, itakuwa vizuri zaidi, itapendeza. 8 iliyopita mimi nilitekwa nikiwa natokea visiwa vya Komoro kurudi nchini Tanzania, na nimeshaelezea kwenye sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ilikuwaje nikaenda Komoro na kila kitu, mpaka sehemu ya pili pia nikaelezea, bado safari inaendelea kuelekea Komoro. Sasa leo ni sehemu ya tatu, karibuni. Sasa basi guys, kabla sijaendelea sehemu ya tatu, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Rozi ambaye namuongelea kwenye mkasa huu ulionikuta miaka 8 iliyopita sio Rozi huyu mnayemuona nyinyi. Maana kuna watu kwenye comment mmeshasema kwamba yani Rozi kama tunapata picha hivi, kama tunaenda na wewe vile kwenye meli, kama na sisi tulikuwepo. So unajua picha mtakayokuwa mnaipata ni ya huyu mama Franjo Kibonge, eh? Jamani hapana. Miaka 8 iliyopita, sio miaka 8, nimekuanzia miaka 3 iliyopita kurudi nyuma huko, mimi nilikuwa ni mwembamba sana sana. Sikuwahi kunenepa kabisa, haijawahi kutokea. Ila tu baada ya kujifungua vitu vingi vimetokea, ndio hivi mnaona kibonge. Hata hivyo niko kwenye fight kupunguza mwili. So Rozi ambaye nataka ni muwe mnamuona kwenye haya matukio ambayo yalitokea ni Rozi huyu hapa. Huyo ndio Rozi ambaye alikuwepo kwenye hilo tukio la miaka 8 iliyopita. Kama mnavyomuona ni msichana mdogo sana sana sana, na hata kwenye hiyo meli yeye ndio alikuwa msichana mdogo kuliko wote guys. Karibuni sana kwenye sehemu ya 4 ya mkasa huu wa kutekwa baharini. Kwa hiyo niliishia kwamba ndio tumeingia kwenye meli na tunaanza safari ya kuelekea visiwa vya Komoro. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye ile meli, na kama nilivyowaambia kwamba ilikuwa ni usiku, umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni usiku, nikawa naangalia pale jiji la Dar es Salaam linavyowaka na nini, ndo meli inaishia ikapotelea kizani. Kwa hiyo meli baada ya kupotelea kizani, na mimi kwa sababu nilikuwa nimeshaonyeshwa kitanda changu sehemu ya kulala, basi sikuwa na sababu tena kuendelea kukaa nje kuangalia, kwa sababu ni kiza, kwa kiza kitupu. Naona unasikia tu sauti za maji yanavyokata, meli inavyokata maji. Basi kwa hiyo mimi nikaingia ndani nikajilaza kwenye kitanda changu. Kusema ukweli, usiku ule sikupata usingizi kwa sababu nilikuwa nafikiria vitu vingi sana. Unajua kama mtu una ndoto ya kutoka nje ya nchi, unaona, ukapigane ukatafute maisha, alafu umepata chance ya ndio siku yako ya kwanza unatoka nje ya nchi. Kwa hiyo utakuwa na mambo mengi sana unayapicha kichwani kwako, mambo yako ya zamani, maisha ya zamani, yani vitu vingi sana vinakuwa vinakuja kichwani kwa muda huu. So na hali hiyo ndio mimi nilikuwa nayo, nilikuwa nawaza Mungu akisaidia, nimeenda Komoro, nimefanikiwa, maybe ningekuja kuwa Bill Gates wa leo au Bakhresa au nani, unaona. Yani nikawa nawaza vitu vingi, nafurahi, nashukuru Mungu, unaona. Basi pia lakini nikawa nakumbuka ndoto zangu za maisha yetu pale nyumbani wakati tunaishi, hivyo, yani nikawa nakumbuka vitu vingi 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 sana nikiwa nimelala pale kitandani. Hata sikumbuki usingizi ulitokea wapi nikapitiwa. Hata sikumbuki, lakini nikapitiwa tu na usingizi. Basi asubuhi mawimbi yale yaliniamsha na ule mtikisiko mtikisiko, unajua meli inakuwa Wewe hata ukilala unasikia ile inavyoyumba yumba, unaona, sababu meli yetu sio kubwa vile, ilikuwa ni kadogo, unaona. Kwa hiyo mawimbi yanavyoyumba yumba, hata ukiwa umelala pale unasikia. Kwa hiyo ile miyumbo yumbo na nini na mawimbi yanavyopiga piga, na maana tumeshafika mbali sana na nchi kavu. Kwa hiyo yakawa yameniamsha yale, unaona. Basi nikaamka pale. Baada ya kuamka nikatoka nje, nikawa naangalia huku na kule. Aisee, inatoka tu nje pale kwenye meli, yani hali ilikuwa sio nzuri kwangu, kwa sababu ilikuwa nzuri. Maanake wale wanyama ambao ni ng'ombe na mbuzi walikuwa washapigwa na maji usiku kucha, naona. Alafu pia na tayari mbolea zao zisha kuwepo. Sasa maanake meli tulivyoingia ilikuwa safi, hasa mbolea zishatapakaa. Yani jamani, yani sio hata niseme nini, yani hiyo hali ya hewa iliyokuwepo sio mchezo. Yani meli nzima ilikuwa inanuka mbolea zao. Basi wakati nipo na shangaa shangaa na harufu ile, yani sielewi, sijielewi elewi, mkaka huyo mmoja akaja akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Tombo. Anaitwa Tombo ambaye yeye ni mpishi kwenye meli, unaona. Basi kwa hiyo yule mpishi kaka Tombo akaniambia, dada, vipi wewe wa wapi na nini, hebu njoo huku jikoni tuongee kidogo, alafu kama una njaa pia kila kitu huku nikuelekeze. Basi nikamwambia sawa, lakini kabla ya yote naomba unisaidie kunionyesha sehemu ya kuoga na nini na nini. Basi akaniambia ni hapa tu, mlango wetu ulikuwa ukitoka huu mlango unaweza ukasimama mlangoni unaona nje, au unaweza ukatoka huu mlango. Kwa ukitoka hapa choo chetu kipo hapa, fa maji kweli. Nikaenda nikaoga, nikajiandaa, nikabadilisha na nguo huko toilet na nini. Basi nikatoka nikaenda sasa kwake kule jikoni. Akaniambia ukimaliza njoo jikoni. Basi nikatoka ni hapo hapo jikoni, nikaenda jikoni kwake. Basi tukaanza maongezi pale, wewe unatokea wapi, hivi na hivi, umeanza. Mimi sana namuuliza yeye pia maisha yake na nini. Mimi nikamwambia mimi ni mwanafunzi wa chuo, unaona. Basi na yeye nikamuuliza, akaniambia mimi mpishi napikia kwenye email ya Vizurifika kwa muda mrefu sasa, naona. Basi nikamwambia basi ni jambo zuri, maisha ya Moroni vipi? Akaniambia maisha ndio hivyo, ukiwa mjanja biashara na nini, na Mungu anakusaidia unafanikiwa. Sinaona vijana hao wa ng'ombe wamebeba ng'ombe na wenyewe wanafanya biashara zao na wanaume humo. Nikamwambia kweli? Akaniambia naona au unaona wanabeba ng'ombe lakini wanafanya biashara zao. Umeona? Nikamwambia basi naomba unisaidie nao kuniunganisha nao, naona maanake mimi naenda kufanya biashara, lengo langu kubwa kuja huku ni kufanya biashara, lakini kuangalia pia biashara gani ambayo itakuwa nzuri zaidi. Basi akaniambia usijali, sasa hivi utakuja kwa ajili ya kunywa chai. Nikamwambia sawa. Basi akaniuliza na wewe utakunywa nini? Basi nikamwambia nipe tu mandazi, kwa sababu alikuwa anapika mandazi. Basi kwa hiyo akanipa mandazi pale wakati mimi nakunywa chai. Ghafla sasa kijana mmoja wa kati ya kuwa kuna vijana kama sita, walikuwa sita vijana ambao wao ndio wanapeleka, yani wameajiriwa kwa ajili ya kupeleka mbuzi na ng'ombe, naona ndio wanawaswaga na kuwa control na nini na nini. Basi kwa hiyo mmoja wao alikuwa ni mlemavu, ndio akawa amekuja kweli pale kwa ajili ya kumuuliza huyu bwana kama chai ipo tayari. Basi mimi nilivyomuona yule kaka nikamsalimia na nini, dada, wewe ni mara yako ya kwanza nini? Lakini unaonekana uko strong, maana wewe haulewi bahari. Umeona? Basi nikamwambia kulewa bahari ndio nini? Maana ndio kwanza nasikia. Akaniambia yani we dada wenzio wakipandaga meli humu, hey, yani ni kutapika mwanzo mwisho, lakini wewe nakuta umekaa hapo unaongea huna hata habari na chai unakunywa. Kweli wewe uko strong dada. Nikamwambia kweli watu wanatapikaga? Akaniambia bahari inatapisha sana watu, wanatapika. Yani watu wanakuwa wanaumwa kabisa, wengine hata wanaume unaona wenye nguvu kabisa, lakini akiingia tu akufai, mtapika mwanzo mwisho. Nikamwambia basi bahati yangu nzuri. Basi nikaanza kuongea naye sasa, naye kuhusu mambo ya ng'ombe, nikawa niko interested kujua ng'ombe na biashara za Komoro na nini na nini. Basi nikaongea ongea naye, akaniambia sisi tunapeleka ng'ombe na mbuzi, lakini katika hawa ng'ombe unaona kuna wengine wa kwetu, naona. Kwa hiyo kwenye kila tunavyoenda sisi tuna faida yetu, tunaenda kuuza ng'ombe wetu. Nikamwambia kweli? Akaniambia Ng'ombe wanauza bei gani? Kwani nyinyi mnanunua bei gani mpaka mnaenda huko mnauza bei gani? Yaani bei alioniambia ambayo unaweza ukampata na ndama wako mdogo ukaenda bei utakayomuuza, alafu na ndama wako ng'ombe wako mkubwa unaona ukaenda ukamuuza, yani nikawa very interested, ni faida ilikuwa nzuri unaona. Na akaniambia kama vipi uko interested, nikamwambia sana, kaambia mimi yani mimi kazi yote mimi sawa tu unaona. Basi lakini akaniambia kwamba basi hamna shida, kama utapenda mimi nitakusaidia kukuanza, naweza na wewe tukawa tunakuingizia ng'ombe au mbuzi wako, ng'ombe zako labda wawili na mbuzi wawili, unaona hivyo hivyo, kadri unavyoenda unaongeza biashara yako, alafu unaona mwenyewe kama utapenda vyovyote unavyotaka kufanya, lakini ndio hivyo mwanzoni tunaweza kukusaidia kubebea vitu vyako kila kitu, kauza wewe nitaka kuletea faida. Basi nikafurahi, nikasema yani hawa vijana siwaachi. Mimi tena mama fursa, nimeshaona fursa tena. Nikasema hawa ndio naokomalia hawa. Basi kwa hiyo hicho ndio kinachonipeleka. Ni muda wote huo naongea naye, kila nikijaribu kumwangalia Bob simuoni. Na wale watu vijana wote walioshakunywa chai, lakini Bob yeye sijamuona kuja kuuliza chai wala kuuliza nini wala nini. Lakini nikimwangalia mzungu yuko wapi? Simuoni. Mzungu yuko wapi? Mbona mzungu haonekani jamani? Basi mara yule mpishi sasa akaniambia, hivi unajua huyo mzungu amekataa kula toka asubuhi, maana yake muda huo ulikuwa unaelekea mchana sasa, ashaanza kupika chakula cha mchana, unaona. Basi sasa nikamwambia kwa nini amekataa kula, akaniambia sielewi na mimi kwa nini amekataa kula, hebu nenda kajaribu kumuuliza kama ni mgonjwa au vipi. Nikasema mzungu nilikuwa namfikiria sasa hivi nitamuona vipi, afu ndo nishapewa lungu sasa. Nishapewa ruhusa. Umeona? Maana mtu mwingine unaweza ukaenda ukamsalimia alafu akakuchenjia, unaona? Lakini nilikuwa nishapewa ruhusa, kwa hiyo ikawa advantage kwangu. Na nilikuwa napenda kujua mengi kuhusu mzungu na yeye mambo mengi. Basi hapo nipa ruhusa yule kaka, nikaenda mpaka juu, kuna ogopa ogopa, nikaenda na yule mkaka wa ng'ombe sasa. Yeye alikuwa anaenda kwa wenzie. Basi nikapanda mpaka juu kule, ndo napaona sasa, wow, kumbe ndo kulivyo. Basi nikapanda mpaka juu, akaniambia huku juu kama unataka kuja kupunga upepo na sio tu nakaa huko chini, unaona, na huko chini ndo kusharibiwa na wanyama wa ng'ombe, ni washaribu hali ya hewa, unaona. Kwa hiyo kama unapenda unakaa huko juu unapunga upepo vizuri kabisa. Basi nikamwambia sawa, asante. Nikaenda kule juu sasa, nikamkuta mwenyewe mzungu amejifunika, na kuambia yani kama mtu anaumwa, yani kajifunika. Kumbe maskini alikuwa na yeye analewa bahari, ndio maana alikuwa anaogopa kula. Unaona, yani alikuwa yuko vile strong kama mimi au kama watu wengine. Basi nikamkuta pale, nikamsogelea, nikamsalimia, akaitika, akanyanyuka, akawa amekaa. Tuko juu ya meli kabisa, juu kabisa. Basi tukawa tumekaa hivi, tunaona yani bahari, maana meli ndio inabali, sisi tuko juu kabisa hapa hapa kwa captain anaendesha, sisi tuko hapa. Basi tunaangalia wanyama kila kitu. Akawa amekaa hapa na amekaa. Basi nikaanza sasa kumuuliza maswali, wewe kwani unaitwa nani? Kama mimi naitwa Bob. Kaambia unatokea nchi gani? Akamwambia mimi natokea Canada. Kaambia okay. Kwa hiyo huku Moroni unaenda kufanya nini? Akaambia Moroni naenda kutembea. Nimetembea nchi nyingi, lakini ya kama nikiwa napenda pia naweza nikafundisha Kifaransa. Kwa sababu unajua Ufaransa, Canada wanaongea Kifaransa na English. Ya, na kule Moroni pia ni unajua ni wakoloni, ile nchi ya Komoro ni walitawaliwa na Wafaransa. Kwa hiyo wanaongea Kifaransa na Kingazija ndio lugha zao. Ya, akaambia nenda kuangalia Moroni, kama nitapapenda nitakaa nifundishe Kifaransa. Ila kama sijapapenda basi taendelea na kutalii kwangu. Kaambia okay basi. Nikaongea na mambo mengi, tukaongea ongea sasa hiyo maisha na nini, nchi anatembea na nini na nini. Basi nikamuuliza sasa, kwa nini sasa mpishi ameniambia nije nikuulize kwa nini hujataka kula asubuhi na unaenda mchana saa hizi, pia hujaagiza chochote kile unachotaka kula? Basi mzungu akaniambia ni kweli sijaagiza kwa sababu sijisikii tu kula.
Naona ila niko na vyakula vyangu vidogo vidogo tu, hiyo hiyo vitanifaa basi. Nikamwambia it's okay, lakini usikae muda mrefu bila kula na hii bahari ndio hivyo, unaona. Basi kwa nikamwambia kama kuna kitu chochote ambacho unapendelea kula ukiacha wali sijui nini, unaweza pia ukamwambia mpishi, unaona, pia akakupikia, unaona, sio lazima ule vyakula hivi ambavyo yeye anapika. Maana hata mimi silagi mbuzi, kwa hiyo nimemwomba nipikie mchana huu chipsi, akaambia okay basi sawa. Basi kwa hiyo nikarudi mimi nikamwacha pale, nilikuwa naondoka kishingo upande kwa kweli wakati namuaga Bob mzungu, kwa sababu nilikuwa nategemea bado ningepata contact naye na nini, niongee naye zaidi tukifika Moroni na nini hivyo basi. Lakini ndio hivyo sasa, nilikuwa nashindwa ninamwanza vipi kumuomba hizo contact zake. Anyway, acha basi. Nikarudi chini nikamwambia mpishi, amekataa kula. Basi mchana tena nikala chips na yule mpishi anambia Rose, menya mwenyewe viazi yetu kwa tushazoeana yani. Unaona kabisa kabisa kabisa. Menya mwenyewe bwana viazi vyako bwana, ukaange hapo jikoni. Wewe si unajua? Nikamwambia mimi tena jiko nipe. Nikakaanga chips zangu mwenyewe. Mami kwa kujipika, mamangu anambia wewe kwa kujipikilisha wewe. Yaani sisi tumepika chakula cha maana, wewe hutaki unaenda kujipikilisha, sio vidudu gani, sio vinyama vya kukaanga, sio vinini vinini. Basi. Haya, nikajipikilisha mwenyewe vichipsi vyangu. Nilikuwa nimepika nyingi, sio vizuri nile mwenyewe bwana, ngoja nikamlazimisha tena mzungu. Kamlazimisha tena mzungu labda atakula basi. Kwa nikachukua zile chips nikampelekea. Mimi nikala, nyingine nikampelekea Bob, nilipompelekea akazikubali akapokea, basi akala. Mimi nikarudi zangu chini. Kwa muda baada ya sisi kuwa tumekaa pale, baada ya pale sisi kukaa huku juu, kumbe Bob baada ya kula tu zile chips, wacha aanze kutapika. Yaani mzungu alitapika. Alitapika. Hey! Unajua tulichanganyikiwa. Yaani pale kila mtu alichanganyikiwa. Ndio yani hata unajua hao ndugu zetu kinachowafanya sana waumwe kwa sababu ya imani. Unajua mtu akitoka Ulaya, wazungu wanatoka Ulaya, anasema anajua Afrika kuna malaria, Afrika kuna hiki, Afrika kuna hiki, Afrika kuna mbu, Afrika kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo sasa hiyo mentality ndio muda mwingine kuta mtu kuna sehemu fulani haendi. Kisa nini? Anaambiwa kuna malaria. Unaona? Kwa hiyo Bob naye pengine alishajiwekea wazo kwamba akila kile chakula labda kitamkoroga tumbo na ndio hicho kichomfanya atapike. Unaona? Lakini sio kwamba sijui nini ni chakula kinakuwa kibani, hapana. Unaona? Yaani ndio inavyotokea kwa sababu hata mimi sasa nikajisikia vibaya ndio mpelekee chakula. Unaona? Basi. Sasa guys, sehemu ya tatu imeishia hapo. Safari ndio kwanza imekolea ya kuelekea Komoro, na Bob ndio nimempa chakula ambacho nimepika, amekitapika chote. Yani si msemaji. Yani ametapika vibaya mno. Kwa hiyo inaishia hapo. Hakikisha basi unaangalia sehemu ya 4 ili kujua nini kimeendelea mpaka kufika Komoro. Karibuni sana.